Mambo vipi mtazamaji wa Mtani TV, karibu tena kwenye channel yako bora ya michezo. Nyuma ya kamera ni Musa Kilumbilumbi, tajiri wa Mawese, mjukuu wa Mwami Mtale. Lakini tupo na mchambuzi wetu Shabel Daniel ambaye yeye kwenye raundi hizi sita tayari ameshapata kikosi chake cha kwanza ama wale wachezaji 11 ambao wamefanya vizuri kwenye mechi sita za mwanzo. Shabel Daniel, mambo vipi?
Ana safi kama kawa kaka.
Mambo yanaenda bwana, hukutaka kupoteza muda, hukutaka kwenda mbali sana mpaka ligi itakapomalizika.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka hivi sasa umeshaona wachezaji ambao wamefanya vizuri ni wachezaji gani, na watu wengi wanatamani kujua ni nani ambaye ameingia kwenye kikosi hiki cha wachezaji 11, lakini nani ambaye atakuwa ni mwalimu wa kikosi hiki. Shabel Daniel, uwanja ni wako.
Yes, bana, mizunguko sita imeshafanyika mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League. Kuna timu zimecheza mechi sita, nyingine tano, nyingine nne, nyingine tatu kama Simba Sports Club ambao wao wanashika nafasi ya pili mpaka sasa hivi. Lakini kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri mpaka tunaenda kwenye hii wiki ya kimataifa ya FIFA ya mechi za kirafiki na mashindano mengine tofauti tofauti. Hichi ndio kikosi cha wachezaji wangu ambao naona wamefanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania. Nikianza na mlinda mlango Djigui Diarra kutoka katika klabu ya Young Africans, amekuwa na consistency mechi 4, clean sheet 3, save nyingi za maana. Pengine bila yeye Young Africans wangekuwa wameshapoteza mpaka sasa hivi mchezo mmoja dhidi ya Mbeya City, save ambayo aliifanya kwenye mchezo ule dakika za jioni iliyokuwa Young Africans kupoteza mchezo huo. Upande wa kulia ninaye mlinzi wa Mbeya City. Nafikiri huu ni msimu wake wa kwanza anacheza ligi kuu ya Tanzania bara kutokea huko Mbeya. Huyu ni Baraka, mlinzi wa kulia huyu amekuwa na kiwango kizuri sana katika mechi sita ambazo Mbeya City amecheza mpaka sasa hivi, katika clean sheet tatu ambazo wako nazo yeye na safu yake ya ulinzi ambayo inaongozwa na golikipa Beno Kakolanya, kina Ibrahim Amen na kina Yahya Mbegu. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana kutokea upande wa kulia, na mechi ambayo wengi wanaikumbuka ni mchezo dhidi ya Young Africans ambao ulifanyika katika uwanja wa Sokoine, namna ambavyo ali shut down, alipiga loki viungo washambuliaji wa Yanga kina Doumbia, kina Pacome Zouzoua, na yeye kwenye mchezo ule unakumbuka aliibuka nyota wa mchezo. Kwa amekuwa na mwendelezo wa kiwango kizuri na ana deserve kuwa katika kikosi bora cha msimu mpaka sasa hivi tulipofikia. Mlinzi wa kushoto kwa upande wangu bado position hiyo anaimiliki Pascal Msindo. Napenda uchezaji wake, amekuwa na consistency, pia amekuwa aki-evolve ama akikuza game yake katika mahitaji ya yale ya mpira wa kisasa ama fullback wa kisasa, namna ambavyo anajua wakati gani wa kucheza kama fullback traditional, kwamba mtu wa kupanda na kushuka, lakini pia katika mazingira ambayo anahitajika kuongeza idadi kwenye midfield ana invert na kufanya majukumu yake vizuri. Pia ame keep up ile energy yake katika mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, ule kupanda kushuka, amekuwa na jukumu zuri sana la kuvutia, tofauti na mafullback wengine ambao nimewaona mpaka sasa hivi. Kwa Pascal Msindo bado kwangu mimi ni fullback mzuri ambaye ameonyesha kiwango kizuri mpaka sasa hivi akiwa katika klabu yake ya Azam. Mabeki wa kati ile Central Defensive Partnership, ni namchukua huyu beki mpya wa Simba msimu huu kutokea nchini Afrika ya Kusini, Rushine De Reuck, ambaye katika michezo mitatu ambayo ameisaidia Simba kupata clean sheet mbili, lakini pia yeye ukiachana na uwezo wa kuisaidia Simba kwenye eneo la safu ya ulinzi, ameisaidia pia kwenye kuhusika kwenye kufunga magoli. Ni mlinzi mwenye magoli mengi kwenye ligi ya Tanzania, basi utamtaja pia Rushine De Reuck, amefunga magoli mawili. Goli moja alifunga dhidi ya Fountain Gate kwenye mchezo wa kwanza wa ligi, goli lingine akafunga kwenye mchezo wa pili dhidi ya Namungo, assist nzuri kutoka kwa fellow mchezaji mwenzake wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Neo Maema. Kwa hiyo amekuwa na kiwango kizuri sana Rushine De Reuck, na ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza thamani kubwa sio tu kwenye kikosi chake cha Simba, lakini kwenye ligi ya Tanzania kiujumla. Composure yake ya kiwango cha juu, namna ambavyo anausoma mchezo, namna ambavyo ana organize defense ya Simba, top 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 defender. Mlinzi mwingine ambaye anacheza naye pale katikati mpaka sasa hivi kwangu mimi ni bwana mdogo huyu ambaye ni zao la academy ya Mtibwa Sugar, pale Milud Manungu Turiani. Huyu ni bwana mdogo anaitwa Harun Evod. Ni mlinzi wa kati ambaye ana matumizi makubwa sana ya akili. Ana kiumbo kidogo kidogo hivi, wengi wanamfananisha na beki wa kati nahodha Young Africans Dickson Job. Namna ya uchezaji wao, kimo na maumbile yao yalivyo, Wanafanana fanana. Kwa hiyo bwana mdogo huyu Harun Evod amekuwa na kiwango kizuri individually katika klabu yake ya Mtibwa Sugar. Ukimtaja hata ukiwaambia, ukiwachukua mashabiki wengi wa Mtibwa Sugar mpaka sasa hivi ukauliza ni nani ama ni upi mchezaji bora kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar mpaka sasa hivi, asilimia zaidi ya 70 au 80 watakwambia ni huyu kijana kutokea Manungu Turiani, Harun Evod. Na kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji aliweza kufanikiwa kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo, lakini mechi pia ambayo watu wengi walisanuka na kiwango chake ni kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambapo alikuwa na kiwango bora bora sana kwenye defense ya Mtibwa. Viungo katikati, kwenye double pivot kuna viungo wawili. Wa kwanza nitamzungumzia huyu Kevin Nasho, lakini mwingine nitamzungumzia Alassane Kante. Tukianza na Kevin Nasho, ni kiungo ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana tangu amesajiliwa Pamba Jiji kutokea Singida Black Stars. Mechi mbili notable ambazo wengi wanazikumbuka alizionyesha kiwango kikubwa sana ni dhidi ya Young Africans ambao walipoteza kwa magoli 3-0, lakini mchezo ambao walicheza dhidi ya Singida weekend iliyomalizika alikuwa na kiwango kizuri pia, kupambana na kamwili kadogo hivi, lakini namna ambavyo alikuwa anapambana na kina Damaro Kamara, kina Clatous Chama pale katikati ilikuwa superb mpaka akachaguliwa kuwa man of the match, kwa sababu licha ya kufanya vitu vyake ambavyo amezoea kuvifanya, lakini ndio mchezaji ambaye alisawazisha goli katika mchezo huo na kufanya mechi ishe kwa sare ya goli 1-1 na kuifanya timu yake ya Pamba kumaliza hii wiki ya kimataifa wakiwa katika nafasi ya tatu, mechi 6 na alama 9. Kiungo mwingine ambaye nilikuwa nataka nikwambie nitamzungumzia ni huyu Alassane Maodo Kante, kiungo wa kimataifa wa Senegal ambaye amesajiliwa msimu huu kutokea Simba. Ni mchezaji ambaye ana composure hali ya juu, ana utulivu mkubwa sana kwenye dimba la katikati na sifa alizonazo uwezo wa kupiga pasi, kupiga mashuti. Sijaona kwenye ligi ya Tanzania kiungo ambaye anafanya ambavyo huyu Alassane Kante anavifanya. Kwa mechi chache ambazo amecheza, kwa dakika chache ambazo amezicheza, naamini mashabiki wa Tanzania wa mpira wa miguu, ligi kuu ya soka Tanzania bara wataenjoy kuwa wanamtazama na kumfuatilia, kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana na wa kipekee katika ligi yetu. Ukiwatazama viungo wengi waliopo na yeye level alionao ya uchezaji ni daraja tofauti sana. Mfumo wangu ni 4-4-2. Kuna mawinga wawili kulia na kushoto. Winga mmoja nampa nafasi hilo shavu, nampa Pacome Zouzoua, kiungo mshambuliaji wa Young Africans. Msimu huu amecheza mechi tatu katika 4 ambazo Young Africans amecheza mpaka sasa hivi. Amefunga goli moja na ana assist 2. Kwa hiyo katika magoli 9 ambayo Young Africans wamefunga msimu huu mpaka sasa hivi katika mechi 4 amehusika kwenye magoli 3. Na ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri mwendelezo tangu msimu uliopita, msimu huu pia amekuwa na mwendelezo ule ule wa kiwango kizuri. Kwa hiyo naamini ni mmoja kati ya nyota ambao watakuwa na msaada sana kwenye kikosi cha Young Africans katika msimu huu wa 2025-26. Winga nyingine ni Saleh Karabaka, anachukua upande wa kushoto kutoka katika klabu ya JKT Tanzania. Ni mchezaji ambaye anatokea pembeni lakini amefunga magoli 3 mpaka sasa hivi katika michezo sita, michezo mitano ambayo amecheza akiwa na JKT Tanzania, na ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo hapo. Naamini akiendeleza kiwango chake hichi hichi alichonacho katika klabu yake ya JKT Tanzania, pengine Simba wanaweza kuconsider kumrejesha kwenye kikosi chao dirisha dogo ama ligi itakapomalizika. Washambuliaji wawili katika 4-4-2 ambao naenda nao kwenye ligi mpaka sasa hivi ni Paul Peter Kasunda, mshambuliaji huyu mpya wa JKT Tanzania ambaye amejiunga nao kutokea Dodoma Jiji, mpaka sasa hivi amefunga magoli 3 kwenye ligi na assist moja, assist ambayo ilikuwa ina thamani sana kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Simba. Aliwalambisha chenga, aliwapiga vyenga akina Wilson Nangu na Rushine De Reuck na kupiga pasi nzuri kwa Edward Songo. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, naamini msimu huu watu wataenjoy kipaji chake. Mshambuliaji ambaye anaungana na Paul Peter Kasunda ni Athumani Masumbuko Makambo. Mshambuliaji huyu wa Coastal Union ni kijana mdogo sana mwenye uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli, ana nguvu, ana uwezo wa kufunga magoli, na msimu huu mpaka sasa hivi katika mechi alizocheza kikosi cha Coastal Union amefunga magoli 2 na ana assist 1, na amekuwa influential, effective sana kwenye eneo la ushambuliaji la Coastal Union. Amecheza mechi zote na ni mchezaji ambaye naamini msimu huu unaweza ukawa ni breakthrough, kwa sababu ni msimu wa pili kwenye ligi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Aliwahi kucheza Mashujaa, hakufanya vizuri sana, Msimu uliopita alikuwa Ulaya, amerejea Tanzania katika kikosi cha Coast, na naamini huu ni msimu wa ku break through kutokea huko kwa Wanamangush, na naamini atakuwa na kiwango kizuri chenye mwendelezo kama hichi alichokionyesha mpaka sasa hivi.